Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Hii ni MCL Matukio na leo ni Jumanne ya Mei 7 mwaka 2019 ambapo tunakutana tena katika MCL Matukio na kuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku hii ya leo. Ungana nami, naitwa David Moses. Rais wa Tanzania John Magufuli ameungana na mamia ya waombolezaji katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam kuuaga mwili wa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa kampuni za IPP Reginald Mengi. Pamoja na Rais Magufuli kuhudhuria shughuli hiyo leo, viongozi wengine waliohudhuria pia ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, viongozi wastaafu, viongozi wa dini, kisiasa na watu mbali mbali. MCL Digital inatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu.
Mpendwa wetu marehemu Reginald Mengi, yamekuwa ni maisha yenye safari ndefu, na nilisema kama Mungu amempa nafasi hata dakika moja, dakika mbili, atoke kwenye jeneza lake aseme na sisi wosia wake.
Kutokana na malalamiko aliyoyapokea Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewasimamisha kazi wenye viti wawili wa mabaraza ya ardhi na nyumba wa wilaya ya Karagwe na Kibaha. Licha ya kuwasimamisha wenye viti hao wawili, waziri amewateua wenye viti wa mabaraza 20 nchini. Akizungumza na waandishi wa habari leo mjini Dodoma, Lukuvi amesema huo ni mkakati wa kuimarisha mabaraza 97 yaliyopo nchini.
Wa kesho. Lakini pia katika kusimamia nidhamu ya uendeshaji na usimamizi wa mabaraza haya, nimekuwa nikipokea tuhuma kuhusu utendaji wa wenyeviti wa mabaraza ya ardhi na nyumba, hususani kwa mabaraza ya wilaya Karagwe na Kibaha. Nimekuwa nikipokea tuhuma nyingi za rushwa, utendaji mbaya na malalamiko mengi ya wananchi. Kwa mamlaka nilionayo, nimemwagiza Katibu Mkuu kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 5 2019 kuwasimamisha kazi wafuatao ili kupisha uchunguzi. Moja, nimemsimamisha kazi Bwana Rugate Asei ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Karagwe. Lakini pia nimemsimamisha kazi kuanzia leo Bwana Jerome Njiwa, mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wa wilaya ya Kibaha.
Naam, mtazamaji wa MCL Matukio, mvua zinazoendelea kunyesha maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam zimezidi kusababisha madhara katika baadhi ya maeneo ya hapa jijini. Habari kamili anayo Gustav Goodluck ambaye ameshuhudia madhara ya mvua hiyo.
Barabara ya Morogoro kutokea Magomeni kuelekea Faya eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam imefungwa na hakuna magari yanayopita zaidi ya pikipiki na bajaji. Barabara hiyo imefungwa baada ya daraja la Jangwani kujaa maji na hivyo kuzuia magari kupita kwa urahisi. Zungumza na MCL Digital Mei 7, mkuu wa idara ya mawasiliano UDART Dennis Luganyo amesema kuwa hali ilivyo hawawezi kugundua kama magari yanaruhusiwa kupita mpaka pale taarifa itakapotoka kwa mamlaka husika na hivyo kuruhusu magari hayo kupita.
Tumia kipande cha huku na kipande cha pili kilichobaki. Kwa hali ilivyo sasa hivi mpaka mchana huu kwamba maji kwa kweli yamepungua na magari yanaweza kupita. Tunachosubiri sasa ni wenye mamlaka waliofunga njia kuweza kutoa kwa heshima na huduma ziendelee kama kawaida, kwa sababu sasa hivi bado wanaendelea kufanya tathmini, lakini kwa tathmini yetu sisi tunaona magari yetu yanaweza kupita bila shida sasa hivi, na wao wanamalizia kufanya tathmini yao ya jumla kuona kama magari yanaweza kuruhusiwa. Kwa hiyo muda wote sasa hivi kuanzia mchana huu huduma zinaweza kurudi katika hali ya kawaida. Kuna mdhura kwamba kuhamisha depo ili ni swala la wadau wengi, kwa sababu UDART ni sehemu ya wadau wengi wa mradi huu. Kwa hiyo changamoto hii tunayo sasa kwa miaka mitatu iliyopita toka mradi huu umeanza. Hitaji hilo lipo linafanyia kazi kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo nadhani hilo litakuwa liko kwa mamlaka zinazohusika, na naamini lipo linafanyiwa kuona namna gani tunaondokana na madhara haya, kwa maana ya kupata depo tofauti na hii iliyopo sasa hivi.
Tuhitimishe matukio leo kwa habari za michezo na burudani, ambapo tunaambiwa kocha mkuu wa JKT Tanzania Abdalla Mohamed almaarufu kama Barez ametamba kuibuka na ushindi katika mchezo wa Jumatano dhidi ya Mtibwa Sugar. Akizungumza na MCL Digital, Barez amesema wanahitaji ushindi katika mchezo huo utakaochezwa kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro ili kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Haya, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mazoezi salama kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Maandalizi yako vizuri kwa ujumla, pamoja na hali ya hewa kidogo imetuathiri, lakini hata hivyo tumeweza kumaliza salama. Kwa kweli mechi ya kesho kwetu sisi ni muhimu, ni muhimu kwa vile kama unavyojua tumeshapoteza mechi mbili nyuma ambazo kwetu zilikuwa ni muhimu zaidi, lakini na kesho kwetu sisi ni muhimu kuliko muhimu.
Kwa habari hiyo ya JKT tunahitimisha matukio ya leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa ndani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Na nikutakie jioni njema. Naitwa David Moses. Endelea kuitazama MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.